Ikiwa leo ni siku ya wapendanao, Valentine's Days, na tumia nafasi hii kukukaribisha kwenye Kipyenga cha Mwisho Februari 14, 2019. Karibu tujadili matukio yenye utata ndani ya soka, na kubwa kabisa ni kufahamu tu sheria zinasemaje kuhusiana na matukio hayo, na leo hii tutakwenda kuangalia zaidi ligi kuu ya Hispania almaarufu La Liga, lakini baadaye tutakwenda kuangalia Simba na Yanga. Kumbuka Februari 16 kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam, povu linakwenda kukaushwa, Yanga dhidi ya Simba kwa mchina hapo. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia pia baadhi ya matukio ambayo yalijiri kwenye Simba na Yanga ya msimu huu kwenye duru ya kwanza. Kukuletea yote hayo utakuwa nami Ahmed Ali. Tuko na Osman Kazi pamoja na Oden Charles Mbaga, wote hawa waamuzi wa zamani bana. Kabla ya kwenda kuangalia baadhi tu ya matukio ya Simba na Yanga kwenye mechi ambazo zimepita, kwa ufupi tu, hebu niambieni, ukiwa mwamuzi alafu umepangwa siku hii, presha yake inakuwa ni kubwa kiasi gani kwa upande wako?
Pressure inakuwa kwako Ahmed Ali.
Mimi?
Wewe.
Kwa sababu gani?
Pressure inakuwa kwa wale watazamaji walioko kule jukwani. Nilikuwa naongea na mwamuzi mmoja ali yupo katika hii lineup ya hao waamuzi. Nimemwasia jambo moja tu. Unapoingia uwanjani huendi kujifunza sheria. Kama umepewa Simba na Yanga, ina maana umeshachezesha sana mpira. Washaona huyu hababaiki katika kutoa maamuzi.
Ndio.
Hatobabaika kwenye kutoa maamuzi. Sasa nini kinakufanya unaenda kubabaika ndani ya uwanja? Sheria unazijua usijui? Ah, nazijua kaka. Nikamwambia kachezeshe mpira.
Oden Mbaga, mara yako kwanza unapewa Simba na Yanga, hebu tuambie ulivyoambiwa bana Oden Mbaga katikati Simba na Yanga, ulijisikiaje? Au tuambie kuna utofauti unajihisi kuanzia mwilini, moyoni mpaka akilini kuelekea mechi hiyo?
Kwa mechi yangu ya kwanza kabisa ya Simba na Yanga nilianza kama mwamuzi wa akiba nikiwa nyuma ya Victor Mwandike. Kwa hiyo hata siku nilipopata appointment ya kwamba sasa leo mimi nakuwa nipo katikati, Wala sikuwa na pressure sana kivile, kwa sababu tayari nilikwisha chezesha mechi nyingi ambazo zilikuwa zimeshanipa uzoefu.
upo katikati, yeah. Lakini kuna ule tofauti ya uwanja kujaa ambao hupati kwenye mechi nyingine hapa Tanzania zaidi ya Simba na Yanga.
Kwa kweli sana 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 sana. Yaani unapotoka nje wakati unakwenda kufanya warm up, yale zile shamsha zile utafikiri kama vile nyuki wanapita juu ya kichwa chako yani. Ya, kuna na utofauti kidogo na mechi zingine.
Kuna wakati fulani mashabiki huwa wanaimba refa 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 pale ambapo wanahisi wameonewa. Huwa ukisikia ambience kama hiyo huwa unajisikiaje?
Na labda nikwambie Ahmed Ali, mimi wakati nachezesha kama sikusikia hiyo refa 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 refa, nilikuwa najitathmini mwenyewe, hapa kuna kitu no hakiko sawa sawa. Ukiona mashabiki wana ku abuse tuseme, ina maana kwamba uko sahihi na kazi yako. Haupendelei wala hauogopi kitu. Kwa hiyo wao wanachotaka wapate faida kutoka kwako, lakini kama umenyoka maamuzi yako lazima kidogo ya waume. Kwa hiyo wanakuwa kama vile wanafanya joking fulani. Kwa hiyo wakati mwingine ile refa refa inakufanya inakupa morali kwamba okay, niko right na kazi yangu.
Haya bwana, hao ni waamuzi tu akitoa uzoefu wao kuelekea mechi hii kubwa kabisa Simba na Yanga. Maana halisi ya watani wa jadi, maana halisi kabisa ya mechi kubwa kwa hapa Tanzania, nazungumzia Simba na Yanga. Othman Kazi, tuanze kwa kuangalia faulo ya Ajibu. Hii ni ya msimu uliopita, ilikuwaje kuwaje?
Mechi hii Ahmed, utaona kwamba ilikuwa ni mechi ya kwanza kwa Ibrahim Ajib
Ndio.
kuhamia Yanga akiwa anatokea Simba.
Ndio.
Sawa? Na ikawa ndio mechi ambayo watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba tulikuwa tunampa jicho la ziada. Emmanuel Okwi hali kadhalika alikuwa amerudi tena Simba, ikawa ndio mechi yake ya kwanza dhidi ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo huku kulikuwa na Ajib, huku kulikuwa na Okwi. Kwa hiyo Vitendo ambavyo vilikuwa vinatokea katika hii mechi kwa kweli, nadhani mwamuzi wa hii mchezo alikuwa Hery Sasii. Yeah, Hery Sasii ndio alikuwa mwamuzi wa mchezo. Na tulikuwa tunajaribu kuangalia kwamba kwa idadi ya faul alizochezewa Ajib na kadi zilizotoka kwa ujumla kwenye mechi, idadi ya fouls alizochezewa Okwi na fouls, I mean, na kadi zilizokuwa zimetolewa, je, kuna uwiano? Ikaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anatumia zaidi maneno kucontrol mchezo badala ya kutumia kwa sababu kama utatumia maneno au sio, mchezaji atakuwa determined kufanya tena nani kosa hilo hilo, anaona mwamuzi hachukui hatua yoyote.
kadi, kosa hilo hilo,
Sasa kuelekea katika pambano hili la Februari 16, hili ni jambo moja ambalo mimi nalitafakari kwa jicho la tatu. Hery Sasii ambaye alikuwa mwamuzi wa mchezo huu ndio mwamuzi wa akiba katika mchezo huo.
Ndio.
Hans Mabena, hii ndio mechi yake ya kwanza ya Simba na Yanga kuchezesha. Ni kijana chipukizi ambaye anakuja. Sawa. Halafu kuna communication system kati ya hawa waamuzi. Najaribu kutafakari kwamba nitamshauri Hery Sasii inspire nani Hans Mabena, panapostahili kutolewa kadi itoke kadi.
Atoe kadi. Ndio.
Sawa. Ule ushehe wake yeye kwamba bana mwenye kwa mdomo nini, hebu katika pambano hii aliache. Kwa nini aliache? Kwa sababu ndio mechi ya kwanza kwa Hans Mabena. Hao waamuzi, wachezaji wa timu zote mbili watajaribu kumharas. Mabena silaha yake kubwa itakuwa ni vifaa vyake alivyokuwa navyo, kwa maana ya firimbi na kadi ya njano na kadi nyekundu. Sawa shehe?
Sawa.
Yeah.
Tuje kwenye tukio husika sasa.
Faul ya kwanza hiyo imehukumiwa vizuri. Ajib amechezewa faul, kadondoka chini, anaomba kadi. Unaona kabisa James Kotei dhidi ya Ajib ni faul ambayo ilistahili kabisa kadi, ambayo haikutolewa kadi hii hapa. Sawa.
Yeah, ndio.
Faul kama hizi ni faul ambazo zinatakiwa ziadhibiwe ipasavyo.
Yep. Sawa.
Unaona?
Ndio.
Tukija kuangalia upande wa Okwi. Okwi kulikuwa na series za matukio ambayo yalitokea. Angalia hii hapa. Sawa? Hizi ni faul ambayo Okwi yeye alizifanya. Sawa? Anaenda amezuiliwa na I mean, amefanyiwa, sio amefanya, hii hapa, yani Vincent Andrew Dante ilikuwa yeye na Okwi tu.
Yeah.
Unaona? Multiple fouls. Sasa mchezaji mmoja inapotokea fouls mfululizo kuendelea kutolewa, I mean, anafanyiwa foul mfululizo. Hii hapa ilikuwa Shishimbi dhidi ya Okwi. Ukija kuangalia hii hapa, hii ndio ilikuwa it was a counter attack. Hapa ndio baada ya muda unaona kadi ilikuja kutolewa, hii ikiwa ni kwenye dakika ya 70. Sawa, ndio kadi ilitolewa kwa Juma Abdul, lakini hii kadi kama ingetolewa mapema, unaona kabisa kwamba huu mchezo ungekuwa na nani, ungekuwa una flow zaidi kwangu mimi, labda Mbaga kama yeye.
Oden, Unasemaje hapo?
Ya, ni wazi kwamba katika mchezo huu kadi zilichelewa. Naona kuna matukio kama matatu hivi ambayo yameongozana yalitakiwa yashughulikiwe mapema iwezekanavyo. Wakati mwingine inawezekana kwamba yani ile kutokutoa kadi ikakusaidia kufanya mchezo uendelee vizuri, lakini inaweza ikachangia mchezo kuharibika. Ilifikia wakati namuona Okwi alikasirika. Sasa mtu akishakasirika kutoka pale, anachokwenda kufanya ni kufanya retaliation ambacho kinaweza kikaharibu kabisa mchezo. Kwa hiyo mambo kama hayo wanatakiwa wanashughulikia mapema, wajue kwamba mwamuzi yupo kiwanjani.
Vinginevyo anaweza kuelekea kuharibika mchezo ukakufia.
Sawa, tukaangalie offside, goli la offside la Emmanuel Okwi.
Offside imekuwa ni wimbo. Wenzetu tunaona maamuzi ambayo wanayatoa very classic.
Hii ni ya msimu huu.
Hii ni ya msimu huu. Sawa. Goli ambao lilikataliwa na assistant referee Ferdinand Chacha. Sisemi kwamba alikataa kwa makusudi.
Ndio.
Incident kama hii ni very rare kutokea katika mpira. Hapa tuangalie vitu ambavyo vinatokea. Wakati cross inaenda kupigwa na Ramadhan Kichuya. Sawa. Kuna sheria inaelekeza kwamba tunahukumu offside vipi. Wakati cross inapigwa na Kichuya, unamwona kuna mchezaji wa Simba yuko kwenye offside position.
Ndio.
Sawa. Sasa tuangalie nini kitakachotokea. Stop. Hapa. Unaona hii, wakati Abdalla Shaibu anaucheza huo mpira, Unamwona kuna mchezaji Meddie Kagere alikuwa offside na alikuwa kwenye offside position.
Ndio.
Unaona assistant referee Ferdinand Chacha alikuwa ameshanyanyua kibendera.
Kanyoosha.
But alighaflika, nasema hivi, alighaflika kwamba huu mpira umetoka kuchezwa.
Alighaflika
Umetoka
kuchezwa.
This is not a deflection. Abdalla Shaibu hapa ukiona huu mpira anaenda kucheza huo mpira, anapiga yeye fyongo, mpira unakatika unakuja kwa mchezaji wa Simba ambaye alikuwa kwenye offside position, Meddie Kagere. Anapiga shuti ya kwanza, Kakolanya anaokoa mpira, unamfikia Okwi, anafunga goli. Lakini goli lilikataliwa kutokana na Meddie Kagere kucheza huo mpira ambaye alihukumiwa kwa offside. Sasa tafsiri ya offside ilimchanganya hapa Chacha kwamba hakuwa makini kwamba huu mpira umetoka kuchezwa na Abdalla Shaibu.
Chacha Ninja Oh.
Sawa, alitoka kuucheza. Tunaposema ametoka kuucheza mpira, yani unauona mpira unakuja hapa, angalia, unauona kabisa kwamba mpira unakuja. Wewe mchezaji unakuwa na nia ya kwenda kuucheza huo mpira, unaona anaenda kuucheza huo mpira, anaupiga yeye mwenyewe fyongo. Hatuwezi tukasema hii ni deflection. Hii ni kwamba aliucheza huo mpira. Kwa hiyo tunaye Mohamed Mkono, FIFA assistant referee, tunaye Kasim Mpanga. Sawa, vitu kama hivi inabidi wawe makini sana. Tunataka kupata magoli. Magoli yanapopatikana yasikataliwe kwa kughaflika, tafadhali sana.
Sawa.
Au ongo mbali.
Ya, ni sahihi.
Haya, tukaangalie vurugu ambazo zimejitokeza katika mchezo Simba na Yanga msimu uliopita.
Well. Tuangalie msimu huu kwa sababu msimu uliopita wachezaji walikuwa Sawa, Sheikh.
Msimu huu duru ya kwanza. Ni Feitoto huyo.
Huyo ni Feitoto. Tuangalie sijui kitu gani hapa. Anapoteza nani, anapoteza mawasiliano. Well, hii sio nani hii sana. Ngoja tuangalie. Humu ndo kulikuwa na vurugu nyingi hapa.
Sawa.
Unajua mechi ya Simba na Yanga bwana, matukio yanakuwa mengi Ahmed.
Ndio.
Na tuna clips za aina nyingi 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 mno. Hii hapa mpira ambao ulistahili kuwa kona. Sawa. Aliyeblock huo mpira ambao ulienda kuchezwa na captain wa Simba kwa siku hiyo Mohamed Hussein. Hii hapa ikaja ikatolewa kona wakati aliitoa ni Shiza Kichuya. Sasa Hapa tunachoangalia dakika ya mchezo.
Ndio.
Dakika ya 15 ya mchezo. Dakika ya Bado mtu hajachangamka kihivyo.
Ya 15 mchezo. Joto halijapanda.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea. Sasa ili uweze kuepuka vitu kama hivi. Tumeona makosa yaliyofanywa na nani, na mwamuzi msaidizi katika mechi ya mechi kati ya Atletico na Real Madrid ilipeleka nani kupata goli.
Madrid na Atletico. Real. Ndio.
Real Madrid walipata goli kwa makosa ya assistant referee.
Ndio.
Labda ile ya kwanza Atletico wangefanikiwa kuokoa.
Ndio.
Lakini ilivyokuja kurudiwa, kwa hiyo unapofanya makosa kama hiyo unaweza ukapeleka timu ikapata goli au ikakosa goli, kwa sababu sehemu ambayo ilikuwa inastahili kutolewa kona, kona hapa haikutolewa.
mtu akaadhibiwa.
Sasa hapo unaweza kusema labda Simba wangeweza kupata goli kupitia kona hii, lakini haikutolewa hiyo kona.
goli
Kwa hiyo mpira unaanza kwa goal kick, au sivyo? Sehemu ambayo ilitakiwa kuwa goal kick, Ajiba amempigiza mpira kichuya, imeenda kutolewa kona. Je, hii kona kama ingezaa goli ingekuwa unaona mpaka Ajiba ilibidi aende akaongee
na mwamuzi.
Na mwamuzi kwamba bwana, ule mpira si nimempigiza mimi kichuya. Anambia bwana, nimeshaamua kona hii. Sasa kama inge goli hapo, sio goli, ingekuwa ya nani? Lakini ni ile tu kwamba alikuwa hajachangamka na nani. Hii hapa throw in tena. Unaona? Throw in inapelekwa Simba wakati mpira umetolewa na Feitoto. Sawa. Sasa vitu kama ni dakika zile zile 15, 17, 18.
17. Lakini kama nani alikuwa anakaa mbali sana, ndio maana ona distance ya Jonesia na tukio.
Nilisema mimi katika nani? Katika clip za El Clasico. Kadri unavyokuwa karibu na tukio. Kadri unavyokuwa karibu na tukio, you are in a better position ya Ndio siri kubwa.
kuamua. Oden, unasemaje hapo? Na distance hiyo ya Jonesia na tukio lilipo, naona kama
Kwa kweli umbali aliopo haukuwa mzuri. Haukuwa mzuri, na hii na waasa waamuzi hasa wanaochezesha mechi kama hizi, ili uweze kuepuka makosa mengi, unatakiwa uwe katika, usiwe umbali mbali sana na mchezo. Hii itasaidia sana kuweza kwamba yale makosa yanayofanyika wakati mchezo unaendelea unaweza kuyaona kwa urahisi. Inasaidia sana. Na unapopiga filimbi, mchezaji akiangalia refa yuko wapi, akiona huko mita 5, wala hawezi akalaumu chochote.
Distance.
Kwanza anakuwa mwoga. Kwa hiyo kwa kweli kama alivyosema Osman Kazi, kuwa mbali na mchezo itachangia sana kusababisha makosa mengi kutokuyaona. Na washauri mechi inayokuja waamuzi hasa Hans Mabena asicheze mbali na mpira ili aweze kuamua kwa usahihi.
Kuna kitu kimoja nataka nikuambie Ahmed.
Ndio.
Mtoto wa nyoka nyoka. Hans Mabena unamjua?
Ndio, nafahamu.
Unamjua? Historia yake unajua vizuri?
Hapana, sifahamu.
Babake amechezesha na sisi.
Ndio.
Na kwa bahati nzuri mechi yangu ya mwisho ya Simba na Yanga iliyochezwa Morogoro, yeye alikuwa line 2. Hiyo mechi ilikuwa na matukio mengi sana.
Ndio, ndio.
Na ilipeleka mpaka nani? Mpaka Hans nani Mabena Senior. Kuna goli alikataa ambayo obvious ilikuwa offside. It was offside.
Ndio.
Sawa. Alikataa goli ambayo ingekuwa ni goli la kusawazisha la Yanga.
Yeah.
Unasikia? Yule nani Credo Mwaipopo alikuwa totally offside na bendera ilipanda. Experience ya mechi ile kwa Mabena Senior itamsaidia sana Hans kwenye mechi hii. Kwa sababu naamini kabisa baba lazima amweke mtoto chini, bana sikiliza. Nenda. Mimi babangu alikuja uwanjani.
Haya bwana, hii ndo kipenga cha mwisho tunaangalia tu matukio ambayo yamejitokeza kwenye baadhi ya mechi. Awali tulianza kuangalia La Liga na sasa tumekuja kuangalia Simba na Yanga, baadhi tu ya matukio ambayo yamejitokeza kwenye Simba na Yanga zilizopita, na wanasema tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo yale makosa ambayo yamejitokeza kwenye Simba na Yanga zilizopita tumeyareview hapa. Dhumuni ni kuhakikisha kwamba hayajirudii katika mechi inayofuata ya Februari 16. Na kwa nukta hiyo tunafikia tamati ya kipenga cha mwisho kwa siku ya leo. Nikwambie tutakutana tena juma lijalo, na juma lijalo tutakuja kuangalia sasa yale ambayo yamejiri kwenye Simba na Yanga ya Februari 16. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Othman Kazi na Oden Charles Mbaga. Usiku mwema.